Kingi. Pwani hoye! Pwani ni leo si leo, ni fire si fire. Kwa sababu mkutano wa leo ni mkutano wa rais, mimi kwanza nataka nimpongeze rais kwa sababu hii mambo ya ardhi imezungumziwa miaka mingi. Mwaka wa 2022 Rais Ruto wakati alikuwa anatembea hapa Pwani, kuna maneno alisema ikiwemo mambo ya ardhi. Akasema operation ya bandari itarudi hapa Mombasa, ikarudi. Akasema vile vile ataboresha uchumi samawati. Hiyo kazi ya uchumi samawati inaendelea, ilianza na Waziri Mvurya na sasa Waziri Joho anaendeleza. Na akasema atatoa ile vetting ya mambo ya vitambulisho, ikatolewa. Na mwisho akasema ya kwamba ataanza program ama utaratibu wa kutatua shida ya uskwota hapa Pwani, na akasema ya kwamba lile swali la ardhi ataleta jibu. Mr. President, I congratulate you for delivering on the promises you made to the people of the coast, for abolishing vetting on identity cards that was discriminatory, for returning the operations of the Port of Mombasa to Mombasa, for making sure that the coast is part of the development program of our country. And today we are here not to ask the land question, but to provide the land answer and the land solution. Mheshimiwa Rais, kwa sababu leo ni siku yako, sio siku yangu ya kupiga story, nataka tu nimalizie kwa kushukuru wewe kwa kutuunganisha kama Wakenya bila kujali vyama vyetu vya siasa na dini zetu na maeneo yetu. Mimi nakushukuru kwa hii program ama huu mfumo wa serikali ya mapana na marefu, broad based government, ambayo imetuleta pamoja watu ya UDA, watu ya ODM na watu wa vyama vile vingine ambavyo ni vyama tanzu. Nishukuru viongozi wa Pwani ambao wameshughulikia, wamesaidia rais katika kuongoza mazungumzo na wale absentee landlords ambao walikuwa na title deeds, hati miliki, lakini wananchi walikuwa wanaishi katika mashamba bila hizo title deeds. And I want to say, when history is written, the current crop of coast leaders, Ministers Joho, Minister Mvurya, Speaker Kingi, the governors of the six counties in the coast, senators, members of parliament, leaders like Hassan Omar and other leaders from the coast, when history is written, it will have a special place for you for providing the solution to the problem that was bothering the people you represent for a very long time, and for choosing not to complain, but to provide the answer to the problem of land and squatters in the coast. Na heshima zote na shukurani ni kwa rais, kwa sababu hiyo uongozi ndio tulikuwa tumekosa hapo awali. Rais ako hapa leo kuleta suluhisho. Rais Ruto ni fire, si fire? Rais Ruto ni fire, si fire? Unajua Hassan Joho, nimesikia akisema pole naibu wa rais. Unajua tulikubaliana na ndugu yangu Hassan Joho kwa sababu sisi zote ni fire na ni noma. Sasa kwa sababu noma ni ya Joho, aniachie fire na yeye achukue noma, lakini tuzitumie tukiwa pamoja. Ni fire si fire? Ni noma si noma? Wapi nduru ya rais?